Yes, mambo ni vipi? Kama kawaida, simulizi yetu ni Natalia. Kipande cha 9 tumetoka, lakini tunaingia kipande cha 10. Kikubwa, kama huja subscribe hakikisha una subscribe na pia una share, una like, una comment. Tunaanza pale ambapo Natalia alikuwa anamuomba Rabsoni asiumize moyo wake, aachane na Isabela, huku akitaka avalishwe yeye pete ya uchumba. Ni kipande cha 10, tuone je, Rabsoni atakubali kumwacha Isabela na kumvalisha pete ya uchumba nani? Natalia. Kikubwa ambatana nami mwanzo mwisho. Rabsoni alisogea hadi sehemu alipokuwepo Isabela, alimkumbatia kisha akapiga goti chini. Niliendelea kulia nikamwambia Rabsoni, I love you, please acha kuumiza moyo wangu, nakupenda, achana na huyo mwanamke, hakufai. Mimi naendana na wewe. Hivi ni kweli huoni kama mimi ndo taipu yako? Dani alikuja akanishika kwa nguvu akaniambia, Natalia, stop this drama. Nilimwambia Dennis, hizi sio drama, naumia ukweli ukweli. Hata licha ya mimi kumlilia sana Rabsoni pale mbele ya watu, hiyo haikuweza kumzuia yeye kumvisha Isabela pete ya uchumba mbele ya macho yangu. Nilimshuhudia Isabela akiunyosha mkono wake taratibu. Rabsoni aliizamisha ile pete kidoleni mwa Isabela, na baada ya hapo Isabela alimshika Rabsoni mkono akamuinua pale chini, wakakumbatiana. Hawakuishia tu vile, wakakumbatiana, walipigana kiss ya live. Moyo uliniuma, nilisogea pale zilipokuwepo zile zawadi nilizokuja nazo kwa ajili ya Rabsoni. Nilichukua nikaanza kuzipasua pasua mule ukumbini. Nilivyoanza kufanya fujo, wale wajeda walinibeba juu kwa juu wakanitoa nje. Nilijuta kuhudhuria kwenye ile party. Dennis alitoka na vitu vyangu kule ukumbini, alinishikilia mkono, tukaenda kwenye gari na moja kwa moja tuliondoka katika yale maeneo, tukarudi zetu nyumbani. Njia nzima nilikuwa nalia tu kama mtoto. Hata baada ya kufika nyumbani nilikimbilia chumbani kwangu nikaenda kujifungia huko. Sikutaka kuongea wala kuonana na mtu yeyote yule. Dennis na mama yake walinibembeleza mno, lakini sikutaka kabisa kufungua mlango. Ilibidi mama Dennis amtafute Rabsoni. Alimwelekeza kile kinachoendelea usiku mida ya saa 4. Rabsoni alikuja pale nyumbani kwetu. Alikuja hadi chumbani kwangu akaanza kuniita nimfungulie mlango. Nilikataa kata kata, lakini mwisho wa siku Rabsoni alinibembeleza hadi nikakubali kumfungulia. Baada ya kumfungulia nilianza kumpiga na mito. Nilimwambia Rabsoni, wewe ni shetani, I hate you. Yeye wala hakuongea kitu, aliendelea tu kunitizama. Nikampiga hadi hasira zangu zikapungua. Baada ya hasira kuisha, mimi mwenyewe nilikwenda nikajiweka kifuani kwa Rabsoni. Alinikumbatia na mikono yake kisha akanichoma. Nilianza kulia upya, nimuulize acha. Rabsoni aliniuliza, Natalia, lakini mimi na wewe hatukuwahi kuwa kwenye mahusiano. Nilimwambia ni kweli, lakini moyo wangu siku zote unakusubiriaga wewe tu. Rabsoni aliniambia, Natalia, lakini hukuwahi kuniambia kitu chochote. Nilimwambia ni kweli Rabsoni, sijawahi kukuambia, lakini ina maana hukuona hata dalili? Ina maana kweli ulisubiri mimi mtoto wa kike ndo nikutongoze wewe? Rabsoni aliniambia, Natalia, I'm sorry but it's already too late. What do you mean? Nilimuuliza Rabsoni huku nikiwa nampigia magoti. Nilivyonyosha vidole vyangu nikamuomba na mimi anivishe pete. Yule mkaka aliendelea kunishangaa. Rabsoni aliniambia, Natalia, natumaini utanielewa kwa hili. Nakupenda, lakini hatuwezi kuwa katika mahusiano. Alishia kunitizama tu. Nilimwambia Rabsoni, hunipendi ndio maana umeamua kuniumiza moyo wangu. Please ondoka na uniache peke yangu. Nakuchukia, sitamani kukuona. Leave me alone. Ondoka na usiwahi rudi hapa tena. Nilimkolomea kwani aliondoka sasa. Yeye aliendelea kunisihi nimuelewe. Nimwelewe kitu gani wakati moyo ulikuwa unavuja damu? Ilifika hatua Dennis akashikwa na hasira, alikuja akamwambia Rabsoni, hey, Man, leave this lady alone. Alimvuta mkono akamtoa nje, walikoromea sana. Dennis alimwambia Rabson, ondoka hapa, husaidii kitu chochote, bali unaendelea tu kumfanya aumie. Rabson aliondoka pale nyumbani. Dennis na mama yake walijitahidi sana kunishauri. Nilijilazimisha kuwaelewa, lakini moyo bado nilikuwa namhitaji Rabson wangu. Dennis na mama yake hawakuchoka kunishauri kila siku, kila saa, muda wote ule walijitahidi kuniweka sawa, ili mradi tu niweze kumsahau Rabson na nikubali kuwa hatakuja kuwa wangu kwa sababu tayari ana mtu wake wanayependana. Ushauri wao ulinisaidia japo kukubaliana na ule ukweli eti yule niliyempenda hawezi kuwa wangu tena. Du, ilikuwa ngumu sana kwangu. Nililia kwa takriban mwezi mzima hadi chuoni nilishindwa kuhudhuria vipindi kadha. Ilifika hatua mama Dennis akaamua kunipeleka kwenye maombi. Maki alihisi huenda ni mapepo ndo yananisumbua. Niliombewa sana tu, nikatafutiwa na wanasaikolojia akawa ananitibu. Dennis naye alitumia muda wake mwingi sana kwa kuwa karibu na mimi. Alikuwa anajitahidi sana kunitoa out, kunipeleka sehemu mbalimbali za kuenjoy. Yani hakuwahi kuruhusu mimi kuwa bored. Walinipambania sana, alhamdulillah nilikaa sawa, nikaacha kulia, nikarudi chuoni, maisha mengine yakaendelea. Basi mwenzenu nilijikuta namzoea sana Dennis. Tulianza kuongozana kila sehemu kama mapacha. Mara muda mwingi alikuwa akinipeleka chuo, mimi nikiingia class, yeye anabaki nje kwenye gari ananisubiri. Nikitoka darasani ananirudisha nyumbani. Yani Dennis ni mwanaume ambaye alikuwa lazi kunifanyia kitu chochote kile kinachohitajika, ili mradi tu nisiwe bored. Nilimzoea tukawa na ule ukaribu wa karibu sana, ingawa mimi na Dennis tulikuwa na ukaribu uliopitiliza, lakini mimi siku zote niliendelea kumuona tu kama kaka yangu. Sikujua kama yeye moyo wake ushapigwa sumaku kwangu. Ndio maana kila nililolitaka kwake yeye hewala tu. Siku moja bwana, nikiwa sina hili wala lile, nilitoka zangu darasani. Baada ya vipindi kuwahi vimeisha, nilimkuta Dennis yuko ndani ya gari ananingoja mimi. Alivyoniona Dennis alitoka kwenye gari akasimama kwa nje kuningoja. Nilifika pale nikamshangaa Dennis akiwa kauficha mkono wake mmoja nyuma ya mgongo. Baada ya kusalimiana na yeye nilimuuliza umeficha nini? Dennis alinisogelea akanikumbatia kwa mkono mmoja. Baada ya hapo aliutoa ule mkono mwingine alioficha mgongoni kwake, akanikabidhi kitu kile alichokuwa kakificha. Nilipokea. Yalikuwa ni maua. Nilimwambia asante. Aliniuliza kama ninapenda. Nilimwambia yeah, na kweli yalikuwa yanavutia sana tu. Mimi uzungu huo sijauzoea. Napenda sana maua, lakini kwenye mapenzi bado jua maana ya maua. Nasema hivyo kwa sababu tulivyoondoka pale chuoni tulielekea nyumbani. Baada ya kufika nyumbani niliteremka kwenye gari na yale maua aliyonipatia Dennis nikayasahau ndani ya gari. Aise, jamaa aliumia vibaya mno. Alafu mimi nikawa namuona kama jinga kwa sababu wala hata sikuwa na feeling zote zile kwake. Nikiwa zangu chumbani, Dennis alikuja akanigongea mlango. Nilimfungulia, alionekana kabisa hayuko sawa. What's wrong with you? Aliniangalia kwa macho ya kutia huruma. Nilimuuliza tena, umepatwa na nini? Dennis aliniuliza, Natalia, hivi unanipenda kweli? Na kama kweli unanipenda, why nikakupatia moyo wangu na ukautelekeza bila kujali? Kwanza nilicheka sana, kisha nikamuuliza, oya bro, what are you talking? Oya bro, umelewa ama what are you talking about? Mbona sikuelewi? Moyo gani unaozungumzia hapa? Dennis aliniambia, Natalia, I'm very serious. Maua niliyokupatia umeacha wapi?
Niliguna kwa herufi kubwa Dennis. Hakuishia hapo, alizidi kuniambia eti NATALIA, nilivyoona umeyapokea maua yangu, basi nilijua matumaini, nikajiambia tayari umekwishapokea moyo wangu. NATALIA, I love you. Naomba tu nikwambie vile ninavyofeel juu yako. Baby girl, I love you. Na siwezi kukubali kuishi hata kwa sekunde bila wewe. Mimi, ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndo kauli niliyoitamka, kisha nikaingia zangu chumbani kwangu. Nikamwacha Dennis pale nje ya mlango ya chumba kwangu. Simpendi Dennis hata kidogo. Bado nilikuwa najipanga kulipigania pendo langu kwa Rabsoni. Hapo matumai tumekuwa sawa. Hiki kilikuwa ni kipande cha 10. Tukutane kipande cha 11. Je, NATALIA kwa nini anatamani sana Rabsoni na atapigana kwa ajili ya Rabsoni? Tutaangalia kipengele kinachofuata. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Shukrani.